Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye upande wa kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo. Pia kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020-21 uliweza kushuhudia wakiishia katika hatua ya robo fainali, ila sasa hivi msimu huu umeweza kushuhudia wakitolewa kwenye hatua za awali na Jwaneng Galaxy na kuweza kushuhudia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa akiweza kufungasha vilago na wekundu wa Msimbazi kuweza kuingia sokoni na kuweza kumchukua Pablo Franco kuwa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa ligi kuu Tanzania bara ilikuwa imeweza kusimama kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia. Pia Tanzania unafahamu kwamba ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiweza kutafuta nafasi hiyo kuweza kushuhudia pale Qatar 2022 wakiweza kuwa ni moja kati ya sehemu, lakini mambo hayakwenda vizuri. Sasa kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara kuna kutana Simba pamoja na Ruvu Shooting, na ndio utakuwa mchezo wa kwanza wa kocha mkuu Pablo Franco akiweza kuishuhudia timu yake ya Simba ikiweza kucheza uwanjani kutafuta alama tatu na kuja kipindi kigumu ambacho Simba inahitaji kuweza kupata ushindi, na yeye akiwa na imani kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaisaidia klabu hiyo kuweza kuifanikisha kupata ushindi. Sasa kuelekea mchezo huo wa leo hii, wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza kuweza kupata hili ni kama pigo, kwa sababu kuna nyota ambao watakosa mchezo huu na kila mmoja anakuwa na umuhimu wake kwenye kikosi, na pia kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosekana katika mchezo huu wa leo hii. Na mimi nimekusogezea orodha kamili ya vijana wa Simba ambao watakosa mchezo huu. Kwa kwanza kabisa niko na Enock Banga. Unafahamu kwamba aliweza kupatiwa kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo hapo nazungumzia Enoki aliweza kufungiwa na TFF na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kama sehemu ya kufanya yale makosa ambayo aliweza kuyafanya, kulipa fidia. Kwa hiyo Enoki anakosa mchezo huu wa pili sasa hivi, na mchezo wa klabu ya Young African pia ataukosa. Kwa hiyo sasa hivi anatumikia kifungo chake. Kwa hiyo leo hii atakosekana kwenye mchezo huu. Mtu mwingine unazungumzia Engineer Tadeo Lwanga aka Mkata Umeme, leo hii anakosekana katika mchezo huu wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kupata majeraha yake kwenye upande wake wa goti. Kwa hiyo pia leo hii Enoki pamoja na Tadeo Lwanga wanakosekana katika mchezo huu. Mtu mwingine hapo nazungumzia Chris Mutshimba Mugalu, mshambuliaji wa klabu ya Simba ambaye sasa hivi hayupo nchini Tanzania, yupo kwao DRC ya Congo kuweza kuangalia namna kuweza kutibu majeraha ambao aliweza kuyapata ya sehemu ya goti pia na yeye, kwa hiyo anakosekana kwenye mchezo huu. Huku unazungumzia Peter Banda ni miongoni mwa watu ambao leo hii wanakosa mchezo huu, pamoja na Kibu Dennis, na hapa nazungumzia Jonathan Mkude, na ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani kukosekana kwa nyota hawa Simba itakosa ushindi mbele ya Ruvu Shooting?